Ndio hali ilivyokuwa katika mzunguko wa barabara ya Kariobangi, umati ukikusanyika katika eneo la tukio ambapo washukiwa watatu wa ujambazi walikuwa wameuawa na polisi wa kikosi cha Flying Squad, huku wengine wawili wakitoweka baada ya kutekeleza mauaji na uhalifu katika maeneo ya Komarock, Kayole, Ruaraka na Kariobangi mchana kutwa.
Tafuta karatasi ya nylon hii nani alikuwa nayo.
Majambazi hao wapatao watano wanadaiwa kumpiga risasi na kumuua afisa wa kikosi cha kutoa usalama kwa mabalozi katika mtaa wa Komarock. Majambazi hao pia wanadaiwa kumpiga risasi afisa mwingine katika eneo la Ruaraka na kutoweka na bunduki yake wakati huu wote. Wasijue kuwa maafisa wa usalama walikuwa wameanzisha operesheni kali ya kuwasaka, na hapo ndipo walipokutana nao na kuwamiminia risasi.
They gave chase, and in that due course, the occupants started firing at our vehicle, the officers' vehicle. At that juncture now, the officers were convinced that these are armed criminals. They pursued them towards the Dandora route, where they changed route and moved up to Kariobangi South, where they were cornered and three of them were fatally injured.
Crime si poa, si poa for real. Hakuna mahali na kupeleka, una hustle hata kama unapata 100 kwa siku, kama ni so kwa siku hiyo inakupush.
Polisi walipata bunduki mbili na risasi 6. Kwa sasa msako unaendelea kutafuta majambazi wawili waliotoweka pamoja na kutaka kujua wahalifu hao, kwani hawakuwa na stakabadhi za kujitambulisha. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.